Kama sisi kama Wakristo tunaogopa kukisoma kwa sababu ina matukano makubwa. Soma.
Inasema, anamwitia mmoja wenu shetani katika sala.
Ndio. Ndio. Yaani watu wa Mutena msikie. Vijana mnaoona kwamba Waislamu wamevaa kanzu na mnadanganywa kwamba ukisilimu utapewa msichana wa Kiarabu au wa Kisomali, asikie andiko hiyo. Soma.
Basi anampuliza katika matako yake.
Ndio. Wapi? Wapi? Ya bala hiyo. Rudia.
Inasema, anamwitia mmoja wenu shetani katika sala.
Ndio. Nani? Safi.
Basi anampuliza katika matako yake.
Ehe. Wapi? Bala, ende teremka chini. Maliza.
Basi yule mtu inamuijia fikira ya kuwa umemtoka upepo kufusa
Ehe. Ndio. Ya kwamba ndio. Kafusa.
Kafusa naye au kumtoka.
Ndio. Safi, upepo kumtoka.
Basi akiona namna hiyo asiondoke kwenye sala mpaka asikie sauti ya kutoka upepo au
Safi. Ehe. Safi. Imefanya nini? Balaa hiyo. Basi zinatosha msomaji. Ubarikiwe sana kwa sababu mwalimu ameogopa kusoma. Kwa maana hii ni hatari kubwa. Ndio maana nikasema kwamba kuwa Muislamu, kuingia katika dini ya Kiislamu sasa na mtu ambaye amegongwa na gari usiku kwenye giza. Hatari kubwa hiyo. Sasa tusomee mwalimu. Mwalimu kazini anasoma hiyo kitabu cha Suratul Jinn. Tumalize.